Hizo cha mziki. Zaidi ya vijana 50 wameondoka nchini kwenda China kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu ya katika ngazi za shahada ya kwanza, uzamili na uzamivu kwenye kozi mbalimbali ikiwemo uhandisi, mafuta na gesi asilia, udaktari na upasuaji wa binadamu, sheria ya makampuni na biashara ya kimataifa. Ton Kabetha, mkurugenzi wa taasisi ya Universal Abroad Representatives UAR, ambao wanawakilisha vyuo vya nje nchini, amewakumbusha wanafunzi hao muda mchache kabla ya kuondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuwa walenge kilichowapeleka ughaibuni na kuachana na mambo ya kuiga yasiyo na tija, huku baadhi ya wanafunzi hao wakizungumzia matarajio yao.
Tumesoma katika mfumo ambayo hatujajua soko linahitaji nini. Imefika wakati sasa wa kuwatumia wataalamu kama universities abroad ambao watakueleza nini mahitaji ya nchi, uwekezaji unahitaji nini na degree gani, what it takes wewe kufika katika hizo hatima. Tuondokane na ule mfumo wa wazazi kusomesha watoto mwaka hata mwaka, watoto wanakosa kazi na kulaumu serikali kwamba uchumi sio mzuri, kumbe hukujua nini asome.
Ninachotegemea kwenda kupata huko ni kwamba nataka kupata knowledge sawa za kujenga hizi barabara, daraja, majengo. What do I expect kwa kupata hizi knowledge? Yani I expect kwamba I can go back to Tanzania nijenge, especially my hometown back in Bukoba.
Kwa sababu wazazi, nimeamua kwenda kusoma udaktari wa mama na watoto kwa sababu wamama wengi wanahangaika na kupoteza maisha kwa sababu ya kukosa huduma.
Muda wetu sisi wa Tanzania kwenda kuchukua fursa nchi za nje na kuja kuzitumia hapa nchini kwetu na kuleta maendeleo. Ningependa kuahidi wazazi wetu na pamoja na UAR kwamba tutajitahidi iwezavyo ili tuweze kuleta mabadiliko katika nchi yetu.